Wakubwa, kwenye nyimbo hii tufumbe macho tu. Kuongea uhalisia sio ubaguzi wa rangi. Mzee tumeshamzika, sasa mwendo wa kuongea uhalisia wote. Hapa nimelazimika nijifunze na kulapu, nijaribu kufikisha ujumbe kwa njia yote ambayo utafika. Kote ni kufa, heri nife kishujaa kuliko nife nachezewa. Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, Mwafrika hata uitikieje yote ya wazungu, Mwafrika hata uwasifieje wazungu.
Wanakuona nyani tu, wanakuona nyani tu, wanakuona nyani tu,
Nimesema Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, wakuite mkimbizi, ukimbilie kwao, wawekeze kwako, wakupe vizawadi zawadi, ili kwa hivyo wakulevye.
wanakuona nyani tu, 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 wanakuona nyani tu.
Vaa nguo kama zao, uongee lugha yao, inua midomo kama wao, weka nywele kama zao. Wameleta korona inayochagua watu wa kuua. Hii ni kwa sababu
Wanatuona nyani tu.
kila anayekataa kufuata masharti ya kudumaza akili, huyo ndiye korona muondoa. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Trump aliumwa leo hiyo korona na kesho akapona, kesho kutwa kwenye kampeni, na hilo likorona lenu halikumuondoa, na mlikuwa mnasema halina dawa wala tiba.
Mnatuona nyani tu.
Hakuna cha korona wala nini. Hiyo ni ngao ya kujifichia mnapowaondoa watu wanaozuia vitu mnavyotaka. Mulimtuma mtu wenu kuja Tanzania, akaja kutukana matusi kila kona, na huku akizungukwa na watu, hana barakoa wala sanitizer, lakini korona haikumuondoa. Ninachojiuliza, mmewekamo nini kwenye korona yenu? Mbona wakubwa wenu haiwaondoi?
Mnatuona nyani tu.
Mmempa masafa mengi mtu wenu kwenye vyombo vyenu vya habari ili mumfanye kuwa maarufu atuvuruge Tanzania. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
papa wenu amekwenda Iraki, alipochoka libarakoa alitoa, akasalimiana na watu kwa mikono bila gloves, na hilo likorona lenu alijamuua. Hii ni kwa sababu Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu,
Mnatuona nyani tu. Wanakuona nyani tu.
Yeah. Haleluya. Nataka ifahamike hata kama mimi sitakuwa hai, mimi sitakuwa eneo nitakalokuwa naweza kuongea, lakini ifahamike ya kwamba vyama vya siasa si wawakilishi wa wananchi, bali ni wawakilishi wa wazungu, familia zao na matumbo yao. Ifahamike hivyo. Nitakutajia sababu kadha wa kadha. Vyama vya siasa havianzishwi ili kuwakilisha wananchi kwa vyama, kwa sababu vyama vyenyewe vimeletwa na wazungu. Ni wazungu waliotuambia tuwe na vyama, tuwe na vyama vinavyoitwa upinzani, vya kupingana, yenyewe kwa wenyewe muwe mnapingana badala ya kuwekana pamoja. Sasa nitaongea hata hiyo kuwekana pamoja, wanayowekana pamoja wanaoitwa vyama vya upinzani. Mimi nayasema haya, kuna wakati mwingine nakaa na kusema inawezekana Mungu aliruhusu nikutwe na yote niliyokutwa nayo ili niwe sauti yake, yani kwa sababu kwa sasa nikiongea nimekatwa koromeo, bado sina maana ya kuishi. Yani nikiongea sina maana ya kuishi, nisipoongea sina maana ya kuishi. Basi afadhali niongee tu, kwa sababu nikiongea sina maana ya kuishi. Hakuna maana yoyote yoyote ya kuishi. Nisipoongea kuna maana yoyote. Kwa hiyo Nitaongea habari ambayo mioyo ya wengi wenu mtakuwa mnajua ni ukweli kabisa, isipokuwa tu nani aongee. Wengine wote tuna viungo vyote, na ukiongea pengine ni hatari kwa viungo vyako, kwa uhai wako, kwa maisha yako. Mimi ambaye nimekatwa koromeo, naona tu ni wakati wowote unazima kwa yaliyonikuta, nimekatwa ni koromeo. Kwa hiyo hakuna kitisho chochote kinachonijia, na ninachojua yafanyike yoyote, dunia haitulii, nchi haitulii. Na inawezekana waliotaka kuyafanya yaliyofanyika kwenye maisha yangu waliona ni njia ya kutuliza mambo, na bila shaka wamejua hayajatulia. Hayajatulia na hayatatulia. Unajua kutuliza mambo, na kwa bahati mbaya muovu huona na uwezo wa kuficha uovu wake kwa kufanya uovu mara mbili yake. Lakini mimi niseme dawa ya kumaliza hatari na uovu ni kutenda wema, ni kubadili mtazamo. Lakini ukidhani unaweza ukafuruliza kutenda maovu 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 ukaja kumaliza uovu, niko hapa na yafanyike yote yanayotaka kufanyika kwenye maisha yangu, lakini hamtatatua na kumaliza hatari na uovu na mabaya ambayo yanaweza yakaikuta nchi na jamii hizi. Narudia tena title: vyama vya siasa si wawakilishi wa wananchi, bali ni wawakilishi wa wazungu, pia wawakilishi wa familia zao na wawakilishi wa matumbo yao. Ni kwa sababu hiyo wasiwe ni watu pekee wanaojadili mustakabali wa raia wa watu wa wanadamu. Hapana, makundi yote yahusishwe na makundi ya walio wengi yahusishwe, sio tu wachache wenye uhusiano mzuri na wazungu, wenye kujipendekeza sana kwa wazungu, wenye kukataa Uafrika wetu, wenye kukataa akili zetu, wenye kukataa uhalali wa ubinadamu wetu. Hao ndo watujadilie wote. Wakisema wanaridhiana, wakutane hao tu wachache. Hapana, hapana. Na kundi la walio wengi lihusishwe, kundi la walio wengi. Kuna maneno yanasemwa, Rais Magufuli aliharibu nchi. Nchi iliharibika sana katika wakati wa utawala fulani hapa katikati, na utawala wenyewe unaosemwa hivyo ni wa Magufuli. Ifahamike kwamba mnaosema hivyo ni wachache sana, wachache sana, wachache sana. Na mkitaka wekeni kula fulani ya maoni, wangapi wanaelewa, wanaamini ile ilikuwa njia bora ya watu kuishi. Ni kweli, mimi wanakiri kwamba ilikuweko nguvu iliyotumika kupita kiasi, na nguvu hiyo ya kulazimisha pengine vyama pinzani kujiunga na chama tawala. Ilikuweko nguvu ambayo pengine ni kweli kabisa ilikuwa kubwa kupita kiasi, kwa sababu kwa wengine sisi, na niliwahi kutoa ushauri pale kwamba vyama pinzani hivi vingekufa kwa kukosa sera tu, visingelazimishwa hivi. Hata wangekuwemo bungeni 5, 10, 15, vingekufa tu kwa kukosa sera, kwa sababu ya utendaji mzuri wa wengine mnaofanya vizuri. Na si kana kwamba ni Magufuli peke yake alikuwa anafanya jitihada hizo za kuua vyama pinzani. Alikuwa anashirikiana na mliopo mpaka sasa hivi, na mlikuwa mnaona ni jambo zuri ili tuepuke kupingana pingana, ikiwezekana tuondoke kabisa kwenye mauchaguzi uchaguzi, tupige mbio kujenga uhusiano wetu kama baadhi ya nchi za Korea Kaskazini, Uchina, na si kana kwamba hawaishi vizuri, na si rahisi migongano gongano ya hapa na pale. Na hata wenyewe wanaosema wameleta demokrasia ni demokrasia ya uongo tu. Wao wenyewe lao moja, uelekeo wao ni mmoja.
Sasa tafanua vizuri hapa. Vyama pinzani, vyama vya siasa si wawakilishi wa wananchi, bali ni wawakilishi wa wazungu au wawakilishi wa familia zao au wawakilishi wa matumbo yao. Moja, kwa sababu Afrika au Tanzania, kuwa kiongozi si kwa sababu unaweza mambo yako na kuwa mfano, bali ni kwa kuwa uko kwenye mnyororo wa waliowahi kuwa kiongozi, uko kwenye cheni au uko kwenye una uhusiano mzuri, unajipendekeza pendekeza kwa walio kwenye cheni ya uongozi, au una uhusiano mzuri au unajipendekeza pendekeza na wazungu, na uko umeahidi kutetea maslahi ya wazungu na kuumiza watu wako. Ndiye unayekuwa kiongozi kwenye nchi zetu. Yaani ukijiunga kwenye siasa ujue umejiunga aidha kwenye mnyororo fulani wa wazazi wako, ndugu zako waliowahi kuwa kiongozi, au umejiunga kwenye mnyororo wa kutetea maslahi ya wazungu, maslahi yako, ya familia yako na wazungu. Lakini si kana kwamba wewe unayaweza mambo. Kuwa kiongozi maana yake sio hiyo. Kuwa kiongozi ni lazima uweze mambo yako na utoe mifano jinsi unavyoendesha biashara zako, ukulima wako, ufugaji wako, kwamba mimi nimefanikiwa katika maeneo 1, 2, 3. Watu waje nyuma yako watake kujifunza ulivyofanikiwa. Ndio kuwa kiongozi. Kiongozi upambani ukiwa mvivu. Ukiangalia sehemu kubwa ya wanaojiunga na siasa ni wavivu, anashinda kilabuni, anashinda baa, mikono mfukoni, ana kesho amekusanya kusanya habari kwenye baa kule na mali tofauti tofauti, kesho anasimama kuinuka, hele, ni mdomo mdomo tu. We mwenyewe mvivu, una ulipolima panapoeleweka, una unachofuga kinachoeleweka, una biashara unayofanya inayoeleweka. Hiyo sio maana ya uongozi. Huo ni unyonyaji, huo ni utapeli, huo ni ushetani wa kulana wa Afrika kwa Waafrika ili wazungu wazidi kufurahi. Sio maana ya uongozi huo, sio maana ya ajira hiyo. Munaelewa naongea haya? Lolote ambayo yanaweza kufanyika yafanyike, mutayakumbuka, kwa sababu inadhaniwa moja ya kazi ya elimu ni kutokuamini kwenye akili original. Kila inapotokea akili nayo tuliyoumbwa nayo inakandamizwa na mengi. Hauko kwenye siasa, hauna elimu ya dini, hauna elimu ya ulimwengu. Mwanadamu anazaliwa akiwa genius, akiwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, digrii zote, shahada zote, usomi wote anazaliwa akiwa nao. Hivi vinavyotajwa elimu ndo vinavyoanza kuharibu uhalisia wa mwanadamu, na wala sio kwamba naanza kusoma, sio kwamba naanza kusoma. Ndio maana kwa kipande kikubwa, pamoja na kwamba mnasema Mbarikiwa hujasoma, hujasoma, Mbarikiwa hujasoma, lakini mambo mengi ninayoongea yanakita kwenye mioyo ya ndani kwamba ila ni ya kweli, ila ni ya kweli. Nimeyakuta wapi sasa? Nimeyakuta wapi? Sijasoma na sina mpango wa kusoma kwa sharti lolote. Wanasiasa, siasa sio wakilishi wananchi. B, wakati wa corona, ukitaka ujue sio wakilishi wananchi. Wakati wa corona, karibia wanasiasa wote walikuwa upande mmoja kupigania, kupambania, kuutetea mpango wa kishetani wa corona uliokuwa na maslahi ya wakubwa wao kwa kusudi la kuumiza hasa bara la Afrika. Yako wapi maafa na mizoga iliyotapakaa mitaani? Kufa kwa Magufuli ambaye baadaye ameanza kusema alikufa kwa corona ndo mizoga. Usikilize vizuri wimbo wangu ambao nimeweka hapo kwamba Waafrika mmeleta corona inayochagua watu wa kuua. Nasema corona mizoga inaua sana. Mbona wote walipatikana kwenye makundi ya aina hayo hayo, aina hiyo hiyo, hawakufa? Uko wapi ukweli wa corona? Uko wapi?
Uko wapi ukweli wa kwamba usipochanjwa korona inakufa? Uko wapi? Wamechanjwa wangapi? Mimi na wafuasi zaidi ya milioni 1. Sijaona hata mmoja. Mimi ukichanjwa ilikuwa unaacha kanisa. Wako wahubiri niliowaona ambao wamekataa kabisa, wana wafuasi zaidi ya milioni 3 ngapi? Mimi chanjo ni 666 kwa sehemu kubwa. Ni alama ya milele ya kwamba huna uhusiano na Mungu milele. Wako wapi sasa mizoga iliyotapakaa mitaani? Si Mungu ametetea maslahi ya wakubwa wenu. Nyie ndo wawakilishi wa wananchi, wawakilishi wa wananchi. Maridhiano yahusishe pande zote, yaani na upande wa walio wengi. Ziko kauli sasa hivi zinasema Magufuli aliharibu nchi. Tuangalie aliharibu nchi. Wangapi wanaona alijenga nchi? Wangapi wanaona alijenga nchi? Maridhiano ambayo mtaridhiana wachache nyie, wachache nyie, amwendi nayo kokote. Amwendi nayo kokote. Mtaridhiana wachache tu, wachache, wachache ambao wengine sisi nasema hamna, hakuna cha maridhiano wala nini, mnagawana asali. Hakuna cha maridhiano wala nini. Hapa kinachoendelea, muko kwenye michakato ya kugawana asali. Jinsi gani asali hii tugawane sisi ambao wanaoweza kututetea kule juu watafurahishwa. Hamwezi mkasema maridhiano, mnaacha kundi nje la walio wengi wanaojua namna ile ilikuwa nzuri, kwa sababu okay, nyie haikuwa nzuri, haikuwa nzuri ile namna, haikuwa nzuri, lakini yako maelfu ya watu wanasema ile namna ilikuwa nzuri. Au mnaweka wapi? Hakuna cha maridhiano. Naongea mimi mwenda zake, na inawezekana Mungu aliruhusu, ameruhusu haya yote ili basi na machache yaliyokuwa yamesalia yote ni yabwage, kwa sababu kama ni kupata madhara haya kama haya niliyopata, basi ni huko nyuma, huko nyuma huko wakati wa corona ule, kila clip niliyokuwa natoa nilikuwa najua kesho hakuchi, kwa sababu ilikuwa inasemekana hakuna wa kuongea isipokuwa tu mtu fulani na fulani basi. Yani wanadamu wote wacha Mungu wote wote ucha Mungu wetu tuweke mfukoni, aongee mmoja tu akitusema, akisema shimoni, wote shimoni, tujifungie ndani, wote ndani. Mimi niliongea na kila nilipoongea nilikuwa najua kesho hakuchi. Na ni moja mtu ambaye niliingia kwenye hatari kubwa na kuona kwamba hata Magufuli baadhi ya misimamo aliyokuwa nayo alisimamia kwa sababu nyimbo nilizokuwa naimba na maelezo niliyokuwa natoa na maandiko niliyokuwa nasoma. Nasema maridhiano, mnakaa watu tu fulani wawili watatu ambao tunachojua tu ni maslahi fulani. Wengine mlikuwa mnaishi kwa njia ya mkiona kuna mtu amepiga dili mnasema nitaenda kusema. Sema usiseme, chukua hii, weka mzigo huu, weka, chukua, tulia. Nyie ulipofunga ule mlango, kwa sababu wakati wa Magufuli ilikuwa ukimwona mtu anaiba sema, ukimwona mtu amepiga dili mahali sema, ashughulikiwe. Na alikuwa anashughulikiwa kuiba, upigaji haikuwa lugha ya kujisifia, wamepiga mahali, imepigwa mahali. Ilikuwa lugha ya aibu na lugha ya hatari. Hakuna anayeweza kuzungumza Magufuli kalala, wengine wote wanajua kabisa utafinywa. Mimi tu finya, piga, ua, garagaza, lililo la kweli nitabaki kusema kweli. Nilosema jana tasema leo, tasema kesho. Kama Mungu alivyo, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mimi ni mbegu yake. Kinachoitwa elimu Tanzania au Afrika au shahada ni utambulisho wa mambo yafuatayo. Kinachoitwa elimu, nasema haya mtabaki nayo baada ya kuyafanya yote hayo nataka kuyafanya.
Moja, unafaulu na kuungwa katika orodha ya wanafiki waliomo duniani sasa. Yaani unapopewa ile cheti, manake umeingia kwenye orodha ya wanadamu wanafiki zaidi katika wanadamu wanaoishi duniani. Manake unapoona uharibifu mahali utakuwa unacheka cheka tu na kupongeza tu wakati moyo unauma. Ndio kinachoitwa elimu, ndio kilicholetwa elimu. Unaambiwa elimu na wazungu. Msomi huyo unaona amekaa mahali ambapo hiki kinaharibika sasa, lakini sasa acha tu mbarikiwa, acha hiki kinaharibika, acha tu baba, tutunze tu maisha yetu yapite, tutaendeleaga mbele huko, pengine huko mbele Mungu. Maisha ya kinyumbu, wenzako wanaangamia, mbele tu huko. Na kuna kikauli kimoja, kistatement kimoja, kicomment fulani kilitembea sana kule mwanzoni, kimepungua pungua sana huko mbele. Kimepungua pungua sana. Kilikuwa Magufuli aliua sana watu, aliua sana watu, kainaorozeshwa, aliua sana watu. Kasema nyie watu, aliua watu, hicho comment simeandikiwa na wazungu. Magufuli aliua masilahi ya wazungu, pengine kule ndo kuna wazungu walikuwa nakufa, aliua sana. Nyakati zipi watu hawafi? Nyakati zipi? Nimetoa mifano mara kadhaa. Daudi Mwangosa isambaratishwa hadharani na bomu. Ulikuwa wakati wa Magufuli ule? Akina Ulimboka na mwenzake nani yule baadaye aling'olewa meno bila ganzi kwa sababu ya kulalamikia maslahi fulani. Ulikuwa ni wakati wa Magufuli ule? Akina Swedi Kubwenea walimwagiwa tindikali nyakati fulani kwa sababu ya kuandika makala fulani za ukosoaji. Ulikuwa wakati wa Magufuli ule? Tuseme wangapi? Tuseme mangapi? Sasa hivi hakuna wanaokufa. Hakuna wanaokufa sasa hivi. Hakuna wanaominywa. Sababu katoa maoni, mimi sioni sababu za kukopa kopa. Hakuna wanaokufa Mimi wanasemaga angekufa ndugu yako usingezungumza hayo unayoongea. Tungesikia pengine ambao ndugu zao wamekufa wanaongea moja kwa moja, sio vi-comment tu walivyoandikia wazungu kule. Ni kweli wapo waliokufa, ni kweli tuliona majaribio ya Tundu Lissu kupigwa risasi na wengine sisi tulijitokeza kumpa pole na kusema wae kwa upanga atakufa kwa huo. Lakini sio tu nasema Magufuli ndo aliyekuwa nao. Ulikuwepo, ulimuona wakati anaua. Tundu Lissu alimuona Magufuli pale ameshuka na risasi anapiga. Wale walitumwa na yeye. Walikuambia hivyo. Rais hao anakuua ukae ajue huko haya kuache kwenye hospitali pale vyote viko chini yake. Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mtu kama hayupo isiwe sababu ya kumsema kwa lolote. Haya, maridhiano. Maridhiano yahusishe pande zote, yahusishe na upande wa walio wengi. Wapo ambao wanaona mambo yale yalikuwa sawa, wahusishwe. Tena wasiohusiana na vyama vya kisiasa, vyama vya kidini ama vikundi vinavyoitwa vya kiharakati ambao vingi vimetengenezwa na hao hao. Wahusishe watu ambao wamenyoka tu na haki. Kinachoitwa elimu ni ufaulu wa kwamba umeingia kwenye orodha ya wanafiki miongoni mwa wanafiki waliomo duniani. B, umepata uhalali wa kuharibu, kukwamisha mambo bila kushtakiwa. Leo hii mambo yanaharibika. Mambo yanaharibika. Zinunuliwa ndege hatuoni hata mafaida ambayo yanaletwa mifaida kwamba, lakini mfanyabiashara binafsi unakuta faida inapatikana na mawangi. Sasa hivi angenunua mindege mingine kwa faida tu ambayo ingepatikana. Mabasi, lunch za taifa, sijui nini, sijui madini, sijui bandari. Tuna vitu ambavyo tusinge fukuzana kodi ingetoka tu, bidhaa zinazotoka nje zinachajiwa pale bandarini, finish. Tusingeanza kufukuzana kwenye maduka huko. Bidhaa ikitoka kiwandani inachukuliwa kodi tu pale basi.
Tuko ukijaribu kufanya jema kidogo, TRA wamefika, jiji wamefika, ushuru wa takataka wamefika, ushuru wa nini wamefika, ushuru wa nini wamefika, fire wamefika, nini wamefika. Mwisho wa siku nafika mahala du, biashara yenyewe ushindani, huwezi kuuza. Kila unachokiuza risiti yenyewe faida uliopata 1,000, risiti hiyo itakuingiza kwenye VAT ya 18%. Umepata uhalali wa kuharibu na kukwamisha mambo bila kushtakiwa. Ndio maana hakuna kinachoendelea, bado pesa zetu hazitoshi, tunaingia kukopa na vyanzo vingi vya mapato. Lakini kwa kuwa umesoma unakuwa na cheti, kile cheti unapokabidhiwa sasa una uhalali wa kukwamisha mambo. Sasa una uhalali wa kuharibu mambo kwa wanaofanikisha. Una uhalali sasa. Ndo kinachoitwa elimu, ndo kinachoitwa degree, shahada. Si umefanikiwa kufungwa ufahamu kiasi kwamba hutajua ukubwa wa makosa unayokosea. Yaani makosa yako utayaona madogo ila ya mwingine, na hautaona mwingine anayeweza kufanya vizuri kuliko wewe. Hiyo ndo tafsiri ya kwamba nimesoma, kutokujua kwamba ninakosea, na hata kama nakosea ni madogo, na hakuna mwingine anayeweza kufanya vizuri kuliko mimi, na hata aliyewahi kufanya vizuri kuliko mimi. Ndo maana ya nimesoma kwetu kwa Afrika na Tanzania. D, umepewa kibali cha kujiona na kutangaza kuwa Waafrika hatuna akili na hatuwezi lolote bila wazungu. Kusema umesoma, umepewa kibali cha kutangaza kwamba Waafrika hatujui lolote, hatuwezi lolote isipokuwa wazungu. Na kila Mwafrika atakayekuwa anajaribu kusema kwamba tunaweza bila kutegemea wazungu, bila kusaidiwa na wazungu, bila kukopa kwa wazungu, bila kuomba msaada kwa wazungu, huyu unamuona hana akili. Sisi bila wazungu hatuendi. Huko ndo kusoma. Mimi nasemaga kusoma ni kutolewa akili, kuwekewa matakataka na masklepa. Used, kupewa akili used, kwa sababu kwanza hata mnavyosomea ni sheria. Nimesoma sheria za mwaka gani? 1932. Wa 32 ndo walikuwa na akili kuliko wewe. Walikuwa watu kuliko wewe. Umesoma sheria ya mwaka gani? 64, 78. Yaani uwezo wewe ukaamini kabisa unaweza ukaweka sheria ni utaratibu bora wa kuishi kulingana na teknolojia, kulingana na hali na maendeleo yalivyo. Nimesoma kwani kutengeneza balubu ipi ya njano ya wati 200 hazitumiki sasa hivi. Unasomea hivyo na tumesoma masklepa, umejazwa makaratasi, umejazwa ulimbo wa kugundika akili, umejazwa maskrepa used, vifaa vya zamani. Ndio inayo tumesoma. Elimu, siasa na dini ni ngome ya kudharau akili original. Ukiongea unashambuliwa na wote, kwa sababu ukisoma elimu ya dini ni ili unaamini ukipokea vitu fulani kwa wazungu Mungu ametenda. Ukipata misaada fulani, ukapata vitu ambavyo hujataabikia, Mungu ametenda. Ukadhulumu watu, ukatapeli watu, kawaidi ahadi hewa, wasomi ahadi za michakato tu, wanadini ahadi za Mungu atatenda, elimu, upembuzi yakinifu, michakato, wanasiasa mazuri yanakuja, mimi naweza kufanya mambo wote tumeweka kwenye mfuko mmoja. Sababu vyote ndio maana sasa hivi wanasema huwezi ukahubiri bila kwenda kusomea elimu ya dini. Si ili mkapandikize maskrepe na matakataka yenu. Mimi mmenikuta nimeanza na ninamaliza.
Sitapata cheti chochote cha kwamba nimesomea kinachoitwa elimu ya dini. Nitabaki na haki na uchamungu na ubinadamu, kwamba ndiyo haki, ndiyo elimu, ndiyo utu ambao mwanadamu anatakiwa kuishi nao. Elimu, siasa na dini zote zinaambiwa na wazungu kuwa ni sahihi, wakitetea masilahi ya wazungu. Ndio maana wote lazima wawe wavivu wa kazi zao na kupata mapato kwa kuwapa matumaini hewa au yaliyo kwenye michakato. Watu, elimu za dini, elimu, dini, siasa, wote lao ni moja tu, kutetea. Ukimwangalia mtu anasema Roho Mtakatifu kaniambia, uniambia. Mbona wazungu wao wanafanya sio roho? Nimebarikiwa, nimepata gari. Mbona Wajapani wanapata magari, ndege hizo? Wanasema tu ni akili zao na uchapakazi. Nimalizie kuhusu mikopo. Kuhusu mikopo, ni vyema ufahamu kuwa usipotumia vizuri kidogo huwezi kutumia vizuri kikubwa. Mikopo inayokopwa inakopwa kwa sababu tumeshindwa kutumia vizuri kidogo tulicho nacho. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu, maana yake tumelaaniwa, hatujafanya yatupasayo kutenda. Kumbukumbu 28 nasema kwa sababu hiyo tutakopeshwa, tutalaaniwa mjini na mashambani. Tunalaana tunavyokopa, tunalaana. Tumeshindwa kufanya itupasavyo kufanya katika rasilimali tulizonazo, akili tulizonazo, afya tulionayo, na mwisho wa siku tunategemea vya bwerere vitakavyotuumiza zaidi. Mtu anayefanya vitu mambo sawasawa hakopi, hukopesha. Ndivyo Biblia inavyosema na vitabu bila shaka vya Mungu vyovyote mnavyotumia. Katika Biblia sura 16 mstari wa 10 Luka nasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Alimadamu vile vidogo rasilimali tulizo nazo, makusanyo tulio nayo ambayo mengi ni ya kandamizi, yanaumiza wao wachakarikaji na wapambanaji. Makusanyo hayo tusipoyatumia sawa sawa, tukajiongeza tu, hatuwezi kutumia vizuri mikopo. Mikopo sio tatizo, tatizo matumizi. Sasa matumizi yepi? Tunajenga hiki hiki jamani. Kwanza kuna ulazima gani tungejenga kama hatuna uwezo? Lakini kwa sehemu kubwa tu wengine tunajua tu kama ndogo zile hazikutumika sawa sawa, zile ndogo hazikutumika sawa sawa. Mbona hata hizi unaziona tu ni kama matanuzi, kama tanuzi. Baadhi zile ambazo zilikuwa hazijai watu ni kama sasa mbona zinajaajaa. Mama tanuzi yanazidi. Na ndo kazi ya hela ya mikopo. Mikopo lazima ikuongezee matanuzi. Safari safari za huku na kule. Sababu si zipo matanuzi. Mbili, kukopa ni tafsiri una haraka ya maendeleo bila kufuata process. Biblia ingetaka kutoka nguvu hata nguvu, kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu. Pita achumae kidogo kidogo atafanikiwa. Mali ijayo kwa haraka itapunguka. Hiyo ndo Biblia mnayo hapia, hata kama sio wote mnao hapa, simameni kwenye hiyo Biblia, iteteeni, izungumzieni. Mali ijayo kwa haraka itapunguka. Na kufanya tu uwe na matanuzi na baadaye uwe mzigo mzito. Unaona wanao vijana wanao kopa kopa na kuta TV, flat screen, kigari, simu, michepuko, visherehe sherehe na nini. Vyote hivyo ni matokeo ya kupata fedha ambayo hujaitaabikia. Yule anayekukopesha kajinyima mpaka anayo mpaka ya kukukopesha. Mimi nitapinga kwa gharama yoyote. Na mnasema hatukusikilizi. Ona hata wanaokusikia viewers watano. Kwa mtasikiliza kisha timia yote ya hiyo lengo kutimia kwa habari ya maisha yangu. Yatasikiwa tu haya ninayoongea. Tatu, Unayekopa tafsiri yake unapenda kuishi maisha yasiyoendana na uwezo wako, na sababu nyingine nyingi ambazo wakati fulani nitakuja kukujia nazo. Ifahamike, taito yangu imesema wanasiasa si wawakilishi wa wananchi, ni wawakilishi wa wazungu, familia zao na matumbo yao peke yao. Wasiwekwe mahali ambapo ni kama ndo watajadili mustakabali wa nchi, maridhiano ya nchi. Hapana, zihusishwe na pande za walio wengi. Wao tu ni wana minyororo fulani mizuri ya baba zao waliwahi kuwa kwenye nafasi fulani, au rafiki zao, au wazungu wanaowaunga mkono, wanao uwezo mzuri wa kujipendekeza kwa wazungu, lakini si kana kwamba wana akili kuliko wengine wote, si kana kwamba wametumwa na wananchi wote. Hapana. Maridhiano, ujenzi wa nchi, majadiliano zihusishwe pande za walio wengi, za walio wa haki. Kama mtataka mambo yaje yatulie, vinginevyo na tuondoke sisi wengine ambao tumewekwa kwenye kundi la adui. Bado nchi na dunia itazidi kuwaka moto. Na mfahamu mhukumu wa haki yuko. Baada ya yote haya yuko mhukumu wa haki. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye ni heri mtu atakayeuawa, atakayeteswa, atakayefungwa, ama fae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu yake. Tazama, Bwana wa mabwana yu karibu kuja. Na hii ni maana ya neno Maranatha.
Sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Niwe hai nisiwe hai. Maneno haya yafikirie kwa tafakari ya mbali kuliko ilivyowahi kutokea.
Yesu aleisamane. Yesu aleisamane. Oh, Yesu aleisa. Amen. Yesu aleisa. Amen. Yesu aleisamane. Oh, Yesu aleisamane. Yesu aleisa. Amen. Yahweh Yesu aleisa. Amen. Kwa hali ya mambo yalivyo, kwamba waliopewa idhini na wazungu kwa njia ya kile kinachoitwa demokrasia ndio walio na uhuru wa kufanya lolote watakalo, na mwingine huna hata pa kulalamikia. Unayejaribu kujieleza ama kujitetea kwamba hapa naumizwa ama ninaonewa, ndiye wanayekuona ni mkorofi na wanasema unatakiwa ufinywe walau kidogo. Na ni kweli wanapokufinya, ni kweli panafinyika kiasi cha wengine kuogopea mbali, kulalamika ama kujieleza wanapoumizwa. Ni nani atakayeingilia kati? Mifumo yote wanayo wenyewe, ni Mungu tu anatakiwa kuingilia kati kwa sababu ya uonevu. Nami najua hata nyamaza hata milele. Ndio maana nasema Yesu anarudi. Yesu anarudi jamani. We, Yesu anarudi.
Kilio cha watu wake, ameona mateso ya watu wake. Tanzania, Afrika, narudi, narudi yawe. Barikiwa wenda nitakuwa nimetangulia, hata kama watasema nimepigwa na Mungu, lakini Yesu kulipa kisasi kwa niaba ya watu wake, kuganga watu wake.